My guys, Tash Gitau is the drama queen in this particular whole story. The reason I'm just saying this because amekataria watoto wa Kanyari kabisa. Amesema sikupati na sikupati. You know, this is quite obvious. There is some particular people who are pushing for this particular narrative na wanataka kutesta Pastor Kanyari. My guys, watu wengi wanasema bloggers wamelipwa to air this particular whole story. But no, we are doing our own research and sometimes justice should be given out. Justice. Because niambie, unaingia in a situation, unaanza kupigania watoto sio wako, hata DNA ikiweza fanywa sio wako, but sasa ushalipa hadi lawyers, unapeleka Kanyari kwa koti. You are doing all this to sabotage Kanyari. Unataka Kanyari ikuwe ni kaa yeye ni anakuwa drama queen. Kanyari doesn't have a lot of dramas zenye zinabo. Kanyari anasema because mama ya watoto hawa alikufa, I am the father and I am still alive. I can be able to take care of my own children. Mbona huyu Tasha anashinda akiingilia? Alafu nyuma yake there is a lot of lawyers wanajaribu kupush for this particular agenda. And do you know why they are still pushing for this? Let me tell you something you don't know. Kuna pesa ilichangwa kwa matanga. Hiyo pesa si pesa kidogo, sio pesa unaweza kaa hivi useme ah, hiyo ni pesa kidogo sana. No, it was a lot of money. Pesa yenye ilibaki ukishatoa ya mazishi, it is 25 million, na hatujajua ile pesa kidogo ilikuwa inachanga changwa. That is what we know from the math yenye tulifanya. And if you don't know that particular hesabu, there is a video that we did, iko hapa chini. So my guy, let us go straight forward into this. 25 million hiyo ndio inafanya msanii fulani ambaye alikuwa anajifanya alikuwa beshte ya Betty Bayo, na huyo msanii alizima simu wakati Betty Bayo alikuwa anamhitaji sana. Imagine alizima simu saa 8 ya usiku. Alizima. Hataki ku rely on that. In fact, anajifanya emotional akiongelea hiyo story sana, ili msimuulize maswali. But we have to start asking questions. We have to start. You know, saa hii ndio ile time damu ya Betty inaanza kupiga kelele, inaambia watu, where is my justice? Can you imagine? Damu ya Betty Bayo inapiga tu kelele, is asking, why did you do that? Why did you betray me? Huyu husband anashinda akipeleka watu kwa koti. Hamjajiuliza alikuwa wapi? Mnadanganywa alikuwa Amerika. Kwani Amerika unakimbia huko na private jet ama unatoka huko na rocket ama unaenda na nini? Because can you tell me the journey from America hadi Kenya inachukua 6 hours? Hata kama ni jet fighter. Usituone si mkundu. Usitubebe ufala. We know there is something that you are hiding. It is all about money and property. Mnataka kujigawanyia hiyo property. And it's not going to happen because that particular property belongs to Betty Bayo's children. Kanyari hana haja na hiyo mali sana, but Betty's children need to be given this particular whole things. Hiyo pesa Kindiki alisema 10 million inafaa ipatiwe the person who will raise these particular kids. And we definitely know that Tasha hafai kupatiwa watoto. You are not the father. Kuna mbegu ulitoa, my guy. Did you donate any spermatozoa? Did you? But uko hapo unahangia hanging, hanging, hanging. Tuache ushenzi bana. People should style up. Ndio maana unakimbia saa kwa koti saa hii. Kanyari should be not allowed to be near the kids. Who are you? Yaani watu wanapigania vitu ka si zao. Hata damu inakataa. Dani is not yours.
Sky Victor is not yours. These are Kanyari's properties and kids. Why should you bother? Hukuwahi lipa school fees ya Sky Victor, hukuwahi lipa school fees ya huyu Dani. Kanyari paid for everything. And yet uko hapo unataka kuhangia hangia hapo because umedanganywa hapo na msanii mwingine. Huyo msanii alizima simu kwa nini? Wewe ulikuwa unajua msanii ni mgonjwa. She needed you, alafu unasema, hey, because tulishinda na yeye, I needed time to rest. Ungerest mchana. Na mbona ulimwacha peke yake? Mtu anaendanga anaacha mgonjwa peke yake. Of all the things. You know, when your partner tells you that I'm sick, I'm not feeling well, and we unaona amewezwa kabisa, we huanga unaenda unamwacha hapo hanging peke yake. Do you do that? You don't do it. Wanga tu unatoka mzuri, unaacha mtu mwingine hapo to take care of that particular patient. Kaa ungekuwa hapo ama huyo Tash angekuwa hapo, we msanii Bonoko, this is something I have to say. Watu tuanze kuokoka for real. Ukisema umeokoka, okoka ndani kabisa. If you want to sacrifice for something, sacrifice for it kabisa till mwisho. Lakini hii kusacrifice yenu nusu nusu, quarter quarter, I don't agree with it. I don't agree with it. Tuokoke ndani kabisa. Isikuwe huku nje unajifanya wewe ni gospel artist, lakini behind the scenes you know what you are doing. Right now, a lot of people are crying about this particular matter. The way you have sabotaged them. You know what you have been doing? Using your those particular pathetic lawyers. I know. Because you want to silence some particular people. Okay. Because you want to silence them. So you should, unapitia to shortcut to shortcut huko, unakuja, you know what, and watu tuache upuzi. Kitu siyo yako and you are still claiming for it. Mnakuwa na hii karoho ya ubad. Shiro and Tash are people who are claiming for things that they don't belong to them. Watoto sio wa kwenu, content sio za kwenu, lakini mko tu hapo. You know, these particular people, they are doing this and this and this to us. Hey, which people are you referring to? Which people? Again, can you repeat that? Kuna kitu sielewi. Kuna something, something, I'm not getting it. If the kids are not yours, they are not yours. The whole Kenya knows. Kwa birth certificate zimeandikwa watoto ni wa Kanyari. Lakini wewe unasema, you know, Kanyari, you should start respecting my peace. This is my family. I should be here to protect. Okay. Wacha niwaambie kitu. Najua mtajam sana nayo. Every parent has a 50-50 share in the kids. Hakuna place imeandikwa watoto ni wa mama, ati watoto ni wa baba, ati watoto wataenda kwenye baba ataenda, watoto wataenda kwenye mama ataenda. No, no, no. There's nothing like that. Children are children. They belong to both of you. No matter the situation, no matter how it is. Lakini hii ya kwenda kujibandika, unataka kuclaim anything. Hata nawashangaa. You know, even hata mkienda kwa court that particular case, you are not going to win. Because legally, watoto sio. Alafu kitu ingine, hii sijasema. Tash, you claim to be the husband, lakini Betty alizikwa kwa shamba yake, sio yako, yake. So how are you the man if your wife is buried to his own shamba? Kwani yeye huna shamba angezikwa? Do you know that? Ama hiyo haikumake sense hai? Imeanza kuwa tricky. Okay. According to Kikuyu customary law, inasema bibi yako akikufa anafaa kuzikwa kwa shamba lako.
Because you are the man in the marriage. But in this particular situation, ai, Tash ni kaa alikuwa kamfugo. Na hataki kusema. Hataki kusema. But that is the thing. You know that some things, kuna ka reality mahali kana dunga dunga watu. It is pinching, pinching. Some people cannot even believe these. You know the man of the house. Sasa we Tash, tuseme for example, and I'm not praying for this to happen to you. We ukiweza dedi saa hii, utazikwa wapi? Kwa hiyo shamba ya Betty, si inamaanisha umewekwa? Si hata heri ungeenda ununue a place Lang'ata ama ununue kashamba. Si unasema uko na pesa sana, uko na do, si pesa za mazishi unatafuta. Kama uko na do sana ungekuwa na kashamba hata ka quarter piece. But you are living in an estate. Ulikuwa unakaa kwa Edenville Estate. Hiyo nyumba ni Kanyari alikuwa analipa. School fees is Kanyari who was paying. Everything it is Kanyari who was paying for it. Unanunuliwa hadi godha of all the things. Alafu uko huku unakimbiza kimbiza. It's not going to make sense.